Tunaendelea na mfululizo wa kitabu cha Ayubu. Walau Mungu akitujalia mwezi huu wa 9 tutawamaliza marafiki wale watatu wa Ayubu. Bado tuko kwenye majivu. Ninyi mmekuwa mkihudhuria na mnafahamu mtumishi wa Mungu mpaka ninapoongea bado yupo kwenye majivu, baada ya mke wake kumwambia mkufuru Mungu ufe, watoto wake 10 wote kufariki, mali zake zote kutoweka. Na kwa sababu ya ugonjwa alioumwa inasadikika amepata laana toka kwa Mungu, wenyeji wanamfukuza toka ndani ya mji mpaka nje ya mji kwenye majivu. Wale marafiki watatu wanakwenda kumtembelea kwenye majivu. Na sasa hoja tunazoendelea nazo hapa ni wale marafiki baada ya kumuona wakalia, wakanyoa nywele zao, wakalarua nguo zao, wakajipaka majivu, wakakaa kimya siku 7, na sasa wakaanza kufunua vinywa vyao kumshutumu Ayubu. Kwa huu mwezi wote na mwezi uliopita tuko na hoja za hawa marafiki wa Ayubu, kwa sababu kila mmoja aliongea mara tatu. Tumeshamaliza raundi ya kwanza walioongea Elifaz, Bildadi pamoja na Sofari. Sasa tumeanza raundi ya pili ya maongezi ya marafiki wa Ayubu, alafu wiki zijazo tutamalizia raundi ya tatu ili mwezi wa 10 sasa tuingie kwenye teolojia ya Ayubu kuanzia 38. Mungu anaposhuka na kumwambia Ayubu, ulikuwa wapi nilipoumba misingi ya dunia? Ulikuwa wapi? Kwa pale napo tutakutana na teolojia nzito sana ya Mungu anaposhuka kumuuliza Ayubu. Kwa tuendelee na habari za marafiki wa Ayubu, na leo tutamwangalia mtu anayeitwa Bildadi. Bildadi anaongea kwa mara ya pili kuanzia kitabu cha Ayubu 8. Biblia inasema, ndipo Bildadi huyo Mshuhi akajibu na kusema, wewe utanena maneno haya hata lini? Maneno ya kinywa chako yatakuwa kama upepo mkuu hata lini? Je, Mungu hupotosha hukumu? Au huyo Mwenyezi Mungu hupotosha yaliyo haki? Kwamba watoto wako wamemfanyia dhambi, naye amewatia mkononi mwa kosa lao. Fungu la 8. Basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao walioyatafuta. Kwani sisi tu wajana tu, wala hatujui neno, kwa kuwa siku zetu duniani ni kivuli tu. Kama nilivyowahi kueleza, Bildadi Mshua, maana ya jina lake ni mwanafujo. Maana ya jina Bildadi ni mwanafujo, kwa sababu alipenda sana mapambano huyu Bildadi. Kwa upande mwingine wa lugha yake linaweza kumaanisha mpendwa, linapoandikwa Bil Adadi. Jina lake ukiandika Bil Adadi linakuwa mpendwa. Ukiandika Bildadi inakuwa mwanafujo. Ukiandika Apil Adadi umaanisha mwana wa Hadadi. Kidogo nimejaribu kuleta kwenye mfumo wa lugha ya Kiebrania. Kwa Bildadi ni mwanafujo. Aha. Alafu ukiweka Bil Adadi ni mpendwa, Apil Adadi humaanisha mwana wa Hadadi. Huyu alikuwa mzaliwa wa ukoo wa Ibrahim kutoka kwa